Alasiri ikiwa inapendeza, mishwari ni mingi katika jiji la Dar es Salaam, jiji zuri, jiji la kupendeza, jiji la amani, bandari ya salama. Hakuna aliyepona aliyekuja hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Simba Sports Club dhidi ya Al Ahli Tripoli kutoka kule Libya. Timu zote mbili zikiwa zinatolewa kule ndani na waamuzi ambao wamepewa dhamana kubwa mno. Walipita hapa Vita Club pia walipita, Platinum walipita na wakapewa kile ambacho walikuwa wanakihitaji, na magoti yalipigwa pia, lakini pia yakachimbwa na kile unasema visima vile, nari kaingia. Takuja kuambia ni nani, lakini kwa upande wa Simba mabadiliko ni mchezaji mmoja tu, Edwin Balua akiingia leo. Mwamuzi msaidizi nambari 1 leo ni Sidik Sidibe wengine, assistant nambari 2 ni Yamusa Sila wengine. Amani na upendo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu katika dimba la Benjamin Mkapa, karibu katika tanuri la moto, karibu katika second leg, hatua ya kutafuta timu ambayo itakwenda katika hatua ya makundi katika kombe hili la shirikisho barani Afrika. Zimbwe Mohamed Hussein kapteni anajaribu kuweka mpira moja ndani sasa, huku nafasi Leonel Ateba anateleza. Leonel Ateba Mbida, Joshua Mutale, Jean Charles Ahoua weka mpira moja ndani sasa, nafasi huku unacheza kwa anaondosha kwenye hatari. Prince Shale sababu anakwenda kucheza Ahli Tripoli, jaribu kunyanyua mpira mmoja mrefu huku unacheza nafasi tena katika lango la timu ya Simba. Christopher Paciência Mabululu, nilikuwa namzungumza punde tu. Mabululu Christopher Paciência anawastua Simba hapa, anawastua Simba. Shamalon Fondo, pengine malengo ni kucheza na mlinda mlango Musa Kamara, lakini ukaenda kumgonga Abdul Razak Hamza na kutoa nafasi kwa Christopher Paciência na kuweka mpira ndani ya lango la Simba. Mnyama anatanguliwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameamka wote huku. Shomari Salum Kapombe cheza mpira moja mrefu ndani huku, Ateba nafasi tena kwa Simba, inaweka tena Joshua Mutale, wamekataa Tripoli, lakini mpira umekwenda kubabatiza mlinzi na unakwenda nje, wanapata kona Simba. Mohamed Abdulsalam Jean Jaleo kapira moja mrefu huku, unacheza tena mpira, nafasi tena, mnyama ameamka, mnyama ameamka. Simba wana level scoreboard, Simba wana level scoreboard. Hii ni safari ya kuzimu sasa, kama wanaionja Ahli Tripoli wanakaribishwa katika tanuri la moto. Bado shughuli ndio kwanza inaanza, bado ndio kwanza Afrika itakuwa inashuhudia mnyama, zile sharubu zikiwa zimesimama huko Simba kilevel scoreboard, bao 1-1. Jean Charles mpira wake ulikwenda kuchezwa ule vizuri na Shafo Dabalon, Kibu Dennis Prosper, Ayman Abdullah akaenda kuokota mpira ule katika moto, unaweza kusema hivyo. Fadlu Davids mikono yake ikiwa inaonyesha na sura yake kwamba Simba ameamka. Simba 1 Ahli Tripoli 1. Kadi ya njano inakwenda kwa upande wa Ahli Tripoli. Christopher Paciência Tarek Bishara weka mpira moja mrefu katika lango la timu ya Simba huku, lakini anakamzia nafasi tena huku. Thierry Manzi anajaribu kucheza huku, unagongwa kichwa, anaukamata Musa Kamara. Kibu Dennis Prosper na boli jaribu kunyanyua kwa Jean Charles, Kabzul Sand Masud, Thierry Manzi, Murad Haidhili, Leonel Ateba, Ateba!
Mbida, راجل كويس جدا، راجل محترم جدا. هذا حلودي في الميدان Benjamin Mkapa. Abdullah uko wapi? Wamekaa upande wa kushoto, akasema na kufunga mwanangu na kufundisha jinsi ya kudaka, anauweka mpira ndani ya kamba. Simba Asad al-Ghaba, la Asad al-Ghaba isajil fi al-mubarat al-yawm Benjamin Mkapa. Karibu sana, hii ndio Simba katika michuano ya kimataifa, hii ndio Simba katika michuano mikubwa, na hii ndio Simba inyeweza kufanya comeback. Wanafunga bao la pili. Fadlu Davids ananyanyuka na kushangilia, ananyanyuka na kwenda kushoto na kulia. Dakika 45 za kipindi cha kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Simba mnyama mkali, Simba mnyama wa mwituni anakwenda kupumzika akiwa na faida mabao mawili. Leonel Mbida Ateba akifunga bao la pili, Mabululu anakwenda kumshika Shomari Salum Kapombe. Bila shaka ni kwenda kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Uongozi wa mabao 2-1 kipindi cha pili. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, upendo kusini, kaskazini, mashariki na magharibi. Karibu sana upate matangazo moja kwa moja kutoka katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Mshachezwa pembeni huku Kibu Dennis Prosper bado anajaribu kucheza huku, Kibu anapambana kweli kweli, cheza tena Mohamed Hussein Budo, cheza tena Kibu Dennis, nafasi kwa Simba lakini ni offside. Shika kuna moja ndefu tena ndani kwenda kucheza mlinda mlango Moussa Camara alikwenda kumdisturb pia Thierry Manzi. Fair play akiwa anaionyesha Christopher Paciência Mabululu katika ile kona ambayo alikwenda kuchongwa kwenda kukamata mlinda mlango Musa Kamara. Jean Leonel Ateba Mbida kaikataa Ayman amekataa na ni foul, mpira unacheza kuelekezwa Simba. Amekataa Ayman, anakataliwa Kamaldeen Taifu. Wanakaa vizuri sana Masud Deborah Fernandez tena Jean Charles, Jean Ahoua, Jean Ahoua, Jean Ahoua, Jean, nafasi tena Ateba, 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 Leonel Mbida Ateba, nyama anaamka tena, nyama anarudi tena. Leonel Mbida Ateba anakwenda kupigia msumari mwingine, mkuki mwingine, sumu nyingine, anaambia twendeni, rudini ndani. Ngoma anaambia rudi mwanangu. Fadlu Davids mkali, mashabiki wanashangaa. Alimwekea ile, akamwekea vyema Jean Charles, akawa anapambana na Thierry Manzi, akampa tu mwanae Leonel Ateba, akausindikiza ndani ya kamba, ukaenda mpira ule katika zile net za Ahli Tripoli, na kilichoendelea, tazama Thierry Manzi alikuwa anachekechwa tu kuna huko. Deborah Fernandez Mavambo kaitenga tena Shomari Salum Kapombe, show me the way. Joshua Mutale anataka kupiga hat-trick. Leonel Ateba imekataa hii. Alimtazama Shomari Salum Kapombe, show me the way, akamwekea Joshua Mutale, lakini mpira wake wa mwisho Leonel Mbida Ateba umekwenda nje. Alikwisha potea mlinda mlango Ayman Algonzili Mohamed, weka cross tena huku Kabzuru Mohamed Hussein inacheza mpira pale, kama mlinda wacha Musa Kamara ya moto ile katika mchezo huu, wakati Movi inakwenda mpaka mpira unawekwa ndani ya kamba, inaonekana pengine hakukuwa na shida yoyote. Algonzil Mohamed weka kona, wanaondosha mpira Simba hawajaondoka katika eneo lile, inacheza chini chini tena, nafasi Mabululu, oh! Fantastic Musa Kamara anaambia jamani, tufanye nini? Kwa nini? Tazama, ilipigwa kafika alipo Mabululu. Mnyama.
Alitaka kuvutwa sharubu hapa. Balua, Edwin Balua, safari na muziki, Simba ya moto wanaondoka Simba. Edwin Balua, Balua, Balua! Edwin Balua, pumzi ya moto, tanuri la moto linarudi pale pale. Safari ya kuzimu kwa Ahli Tripoli. Ameambiwa nenda kafanya hivi na kocha Fadlu Davids. Simba wanaandika bao la tatu. Simba mnyama mkali anaandika bao la tatu. Hakuna shaka ya aina yote. Dakika tatu ambazo zimesalia, kipi ambacho wanaweza kufanya Ahli Tripoli zaidi ya kupeleka salamu tu kule? Ayman, ahlan wa sahlan wa marhaba. Dakika 90 zimemalizika katika dimba la Benjamin Mkapa. Ni Simba Sports Club wanakwenda hatua ya makundi. Simba Sports Club wanawaduaza hapa Ahli Tripoli. Salum Abdallah try again. Musa Azan kama hawaamini ambacho kimetokea. Selemani Abdallah Matola akiwa na kocha mkuu Fadlu Davids akiwa anakumbatiana na wachezaji wake. Musa Kamara akiwa anaambia ni mimi. Simba wakiwa wanasonga tena hatua ya makundi, wakiwa wanazungumza wanachozungumza. Ahli Tripoli na mwamuzi anajaribu kutoa kadi nyekundu. Cristovao Paciência Mabululu amekuwa na fair play kwa dakika zote, ameharibu fair play yake kwa dakika ya mwisho, anakwenda kumzonga mwamuzi. Walikuwa na Ameulama Eid Salum Kirerea kwa dakika zote 90. Full time Simba Sports Club 3, Al Ahli Tripoli 1. Kwaheri.